Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika. Ni katika mtanange mwingine wa ligi kuu ya NBC Tanzania, mchezo unaokutanisha Coastal Union kutokea Tanga, lakini pia na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kutokea Dar es Salaam. Na mchezo huo ndani ya hizi dakika 45 zimetamatika, Simba wakiwa wanaongoza kwa ujumla wa bao 1-0, bao ambalo limefungwa na Bernard Morrison BM3 mara baada ya makosa yaliyofanyika katika boksi la timu ya Coastal Union. Yes, ni mchezaji kamgawia mchezaji mwingine eneo hilo na Bernard Morrison akatumia faida ya mpira huo kuweza kuingiza kimiani na kuwawezesha Simba kupata bao katika hizi dakika 45 za kipindi cha kwanza. Lakini tukiangalia hizi zimekuwa dakika 45 za moto kabisa. Simba wamepotea eneo la kati. Naweza nikasema bao hili bado halijaamua mchezo. Mchezo bado ni mgumu, bado naweza nikasema uko 50-50 na timu yoyote inaweza ikapata matokeo katika dakika 45 za kipindi cha pili. Unalizungumziaje bao hilo la kimakosa ambalo wameweza kulijisababishia wenyewe Coastal Union, lakini pia na akili ya Bernard Morrison ambayo imemwezesha kupata bao, na dakika hizi 45 za kwanza zilivyomalizika, unahisi dakika 45 za kipindi cha pili zitatamatika vipi? Ni sehemu yako tu ya kujidai kwenye upande wa comment ya comment section. Asante.